Rais William Ruto ametoa changamoto kwa wabunge kutumia ipasavyo jengo la kisasa la Bunge Towers kutoa huduma bora kwa wananchi. Akizungumza hii leo alipofungua rasmi jumba hilo lenye vifaa vya kisasa, Rais Ruto alisema rasilimali nyingi zilizotumiwa kwa ujenzi wa jengo hilo zinafaa kuongeza maradufu juhudi za wabunge katika mijadala, uwakilishi na utungaji sheria kwa manufaa ya Wakenya. Jengo hilo ambalo lina afisi 331 za wabunge, afisi za wasimamizi wa bunge na vyumba 26 vya mikutano ya kamati za bunge linatazamiwa kutoa mazingira bora kuwaruhusu wabunge kutekeleza wajibu wao ipasavyo.
Alhamisi asubuhi matayarisho yote yalikuwa yamekamilika kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa jumba la Bunge Tower zaidi ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwake. Rais William Ruto, ambaye aliongoza hafla hiyo akiandamana na viongozi wengine, alizuru jengo hilo ambalo lina mkahawa, eneo la kufanyia mazoezi ya viungo, maktaba iliyo na vifaa vya kutosha na vyumba vya kisasa vya kamati za bunge na afisi, miongoni mwa maeneo mengine zaidi.
You have no reason not to give us and the people of Kenya the best, and each member of parliament having some research people to work with, that the quality of debate, the quality of representation of legislation is going to greatly improve.
Rais alisema jengo hilo lenye umbo na muundo wa kisasa linaibua matarajio makubwa ya Wakenya kwa wabunge.
It is not intended to symbolize entitlement or impunity in the sense of the ability of legislators to appropriate and expend public resources without accountability.
Mradi huo pia unatarajiwa kupunguza bajeti ya bunge.
Now that we have all the facilities here, the meeting rooms, committee meeting rooms, I hope I will see a significant drop, Mr. Speaker, in the budget of Parliament.
To give you a firm assurance that Parliament will do its bit. Parliament will oversight your government. Parliament will appropriate resources for your government. Parliament will pass good laws to give meaning to your transformative agenda.
The completion of Bunge Tower undoubtedly instilled in us a sense of ownership, symbolizing our collective investment in the future of this country.
Hafla hiyo ambayo imetajwa kuwa hatua muhimu ya maendeleo ya miundombinu ya bunge ilihudhuriwa pia na waliokuwa maspika wa bunge la kitaifa akiwemo Francis Ole Kaparo, Kenneth Marende na mwanasheria mkuu Justin Muturi. Kamche Menza, Darubini.